Rais William Ruto amezindua rasmi mpango wa utathmini wa Halmashauri ya Afya ya Kijamii SHA unaolenga kusaidia familia zilizo katika mazingira magumu kote nchini. Rais amekariri kujitolea kwa serikali kuwalinda wananchi wanaokabiliwa na changamoto za kiuchumi. Akizindua mpango huo katika ikulu ya Nairobi, Rais alisisitiza kuwa serikali imejitolea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na msaada wa kijamii kwa Wakenya wote, hasa wale wasiojiweza. Rais pia alielezea kuwa halmashauri ya SHA ina jukumu muhimu la kuratibu mipango ya afya na kuhakikisha rasilimali zinawafikia wanaozihitaji. Hafla hiyo iliwaleta pamoja maafisa wa serikali, wataalamu wa afya na wawakilishi wa jamii kujadili mikakati ya kupanua upatikanaji wa huduma za afya, kuboresha utoaji wa huduma na pia kuimarisha mipango ya utunzi wa jamii.
Pale nyuma, changamoto kubwa katika mahospitali zetu, dispensary, health center, mwananchi anaenda kuona daktari, mwisho anaambiwa hakuna dawa. So lazima tumalizane na mambo ya hakuna dawa.
Kama unahitaji hii ambayo inaitwa kidney transplant, SHA itaweza kukugharamia 1.12 million Kenya shillings katika huu mradi. Kama umeingia kwa bodaboda ukavunjika mguu, unahitaji upelekwe surgery ufiksiwe hiyo mguu, SHA inagharamia 300,000 ukiingia kwa hospitali.